Hapa kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 na dakika 10, na tunakuwa na muda wa kutosha wa kushia mengi kuhusu maisha. Mi Veronica Frank nikukaribishe sana kwa moyo wangu wa dhati, na hasa unapofuatilia kisa hiki cha ndugu yetu anaitwa Joachim ambacho tumeanza nacho tangu wiki iliyopita. Huenda umetukuta katikati. Wewe ni msikilizaji wetu mpya, karibu sana, karibu sana. Unaweza ukaanza pamoja nasi tangu mwanzo ukatufuatilia kwa kupitia YouTube channel yetu ya CLOUDSMEDIA kuanzia sehemu ya kwanza ya No Filter ya Joachim. Mwanzo ukaanza nasi na ukafika mpaka hapa tulipofika. Karibu sana. Kuna mahali jana tuliishia, ndugu yetu anaitwa Joachim akitueleza. Joachim anatueleza habari njema kumpata mama. Yeye anasema sasa rasmi nimetambulishwa katika familia yake. Anasema nitakaa hapa, nitakula watakachokula, nitalala katika nyumba hii, na mimi nitahesabika rasmi kama na mimi ni mmoja kati watoto wa hii familia. Mimi Joachim, kijana ambaye ni yatima, sina baba sina mama, lakini nyakati hizi Mungu ameniinulia mama, niko na mama sasa. Joachim anasema wakati baraka hizi zikija kwangu, lakini moyo wangu una maumivu makubwa sana. Yanatokana na nini? Pale nilipoenda kupima afya yangu nikajikuta nina maambukizi ya virusi vya ukimwi. Joachim anasema basi nikueleze, sina historia kuhangaika na wanawake, hata sina. Utasema kijana ulikuwa unahangaika sana wewe, umeyapata haya ulistahili. Nataka nikwambie sina. Tena mimi ni yule kijana ambaye najua magonjwa yapo. Tena hata tukikaa vijiweni tunaambiana, kwa sababu ni ukweli usiofichika. Hata kama hatusikii sana za kelele kwamba jamani ukimwi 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 ukimwi, lakini ugonjwa upo. Tunapiga stori za namna hiyo. Nafahamu mshikaji wetu fulani, mshikaji nakwambia ndo hivyo bwana. Kwa tatizo sio kwamba halipo, lipo, na ndio maana nilikueleza tunachukua tahadhari. Lakini nimepataje? Daktari huyu mtoa huduma wa afya ananiambia inatokea. Wakati mwingine inatokea, unaweza ukajiuliza maswali ilitokeaje na ukakosa majibu. Ila unachotakiwa kufanya ni kukubali, kupokea kwamba nina tatizo, kwa sababu hata usipokubali hauwezi ukabadilisha chochote sasa hivi, yani huna cha kubadilisha, na huo ndio ukweli kabisa. Ndio Joachim anatueleza haya. Joachim anasema basi nayakumbuka haya katika safari yangu ya maisha, nikiwa naendelea kupambana nikutane na msichana aliyeumiza moyo wangu. Alikuja akiwa na tabasamu, akionyesha upendo wa dhati, akiniambia nakupenda, akiniambia nakupenda pia, akikaa nami asinitake chochote. Na mimi nikasema huyu ndiye mwanamke niliyekuwa namngoja, ambaye haniombi pesa, ambaye amekubali uhalisia wa maisha yangu. Lakini kumbe ndani yake huyu ni mwanamke mwenye uchungu, huyu ni mwanamke mwenye kisasi, analipiza kisasi hata kwa watu kama sisi ambao yani hatuna hata hatia. Lakini Joachim anasema, narejea tena kusema sina chochote ninaweza nikabadilisha kwa sasa. Basi ninamshukuru Mungu katika mengi. Ni kweli nilipata kibali kikubwa sana katika hii familia. Huyu mama amebarikiwa watoto watatu wa kike, na hii ni familia ile familia bora. Sasa nimepewa majukumu, nitakuwa nikisimamia magari yanayotumika hapa nyumbani, kuanzia service zake, yani kwa matengenezo kwa ujumla, lakini pia nitalipwa mshahara kwa mwezi. Hiki ni kitu cha ajabu sana. Sijawahi kuwaza kama kuna siku naweza nikapata nafasi ya kipekee kama hii. Nikitazama nimemtendea nini huyu mama? Yeye anasema ameniona ni kijana mwelevu, ni kijana mtulivu, ni kijana msikivu pia. Ninastahili hiki ambacho nakipata. Kwa hiyo kuna kiasi nalipwa cha mwezi, lakini niko nakaa hapa, nakula hapa.
Sikuwahi kumwambia mtu yeyote jambo lililojaa moyoni mwangu, yani eti kwamba mimi nina tatizo, hapana. Ila zaidi nilienda kukutana na yule mtu wa huduma wa afya ambaye alizidi kuniambia maneno ya kunipa faraja, na akaniambia ili maisha yaendelee lazima ukubali. Lazima ukubali kuanza dawa na usiogope, nitakupa maelekezo yote. Kwa ilifika nyakati nikakubali kuanza dawa. Dawa ambazo ninazitumia katika mazingira ya kuficha siri. Sijamueleza mtu yeyote. Sasa nikapata kibali pia zaidi nikiwa hapa. Kibali cha kuendelea na masomo. Nimekueleza, mimi nimefaulu vizuri masomo yangu ya kidato cha 4. Na huyu mama anataka kuniendeleza. Usiishie hapa, endelea na masomo. Basi niliendelea na masomo. Nilienda form 5 na form 6 mimi Joachim, na nilifanikiwa nikapata cheti changu kizuri. Lakini nataka nikwambie na narejea tena kwa kukwambia, sikuwahi kumueleza mtu yeyote siri iliyojaa moyo wangu. Sasa mimi ni kijana wa kazi. Mimi ni kijana nitume popote. Mimi ni kijana msikivu. Sisemi hayo kwa sababu huyu mama amenisifia, lakini huo ndio uhalisia wangu. Mimi ni yule kijana nikija kwako utafili uwepo wangu kwako. Hutanikuta tu nimelala hapo. Utanikuta nimeamka. Kama kuna nyasi hapo nyumbani utakuta nimesafisha. Kama ni uwanja ni mchafu, mimi ni yule kijana utakuta nimesafisha huo uwanja. Hata vyombo nikikuta vichafu, mimi ni yule kijana utakuta nimeosha hivyo vyombo. Mimi si kijana mvivu. Kwa hiyo hata hapa nyumbani nilifanya kazi zote nilizotumwa. Joachim, njoo. Joachim, nenda pale. Joachim, utanifuata huku Joachim kuja kunichukua, kwa sababu huyu mama ana binti yake mkubwa na anakaa hapa hapa. Mabinti zake wote hawajaolewa, wako hapa nyumbani. Utakuja kuja kunifuata, ninaenda nasema naenda kumfuata sister, naenda kumfuata. Sina zile excuses zile. Yani unajua mi unajua leo unajua, yani kama ni issue za shule nitasema madam leo na issue moja ya shule 1 2 3, sawa. Lakini unaweza ukanipa muda, baada ya muda fulani nikakamilisha hili jambo. Sawa Joachim, basi sawa, hamna shida. Nimekuwa nikiishi nao hivyo. Sina maneno maneno mengi. Sijatengeneza mazoea ya kucheka cheka nao. Sasa nilipomaliza kidato cha 6 nikiwa bado naishi hapa, mtoto wa huyu madam, mimi kama kijana nilifeel ananipenda. Nilifeel huyu ni msichana anayenipenda. Yaani katika watoto wa huyu mama, mtoto wake, binti yake wa pili, nilifeel ananipenda. Yaani kwa matendo yake. Mwanzo niliona labda mama kamwambia mimi ni yatima, nimekuwa nikipambana maisha yangu mimi mwenyewe, labda ananionea huruma. Nilikuwa naibeba hivyo. Lakini baadaye nilifeel huyu ananipenda. Kwa nini? Joachim anasema, kwa mfano, naweza nikawa na ratiba nyingi, labda nimetumwa hapa, nimechoka. Anaweza akanifuata room ambako mimi nalala, akagonga mlango. Joachim, nikamwambia ndio. Nikafungua mlango, akaniambia umekula? Nikamwambia bado, kama sijala. Kwa nini? Nikamwambia napumzika kwanza, nikuletee chakula. Naambia no, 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 tenda kufuata, tenda kufuata. Alafu hapa kulikuwa kuna dada ambaye anatusaidia kazi, nitaenda kufuata. Anasema hapana, ngoja nikuletee. Mara ya kwanza nilikuwa na feel ni upendo aliokuwa nao kwa kunihesabu mimi kama sehemu ya familia. Lakini kuna vidoti vingi nikiunganisha, huu sio upendo wa kaka na dada. Huu ni zaidi ya upendo. Na ni msichana mzuri, yuko tu vizuri, ana upendo sana, mpole sana pia. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Joachim katika siku njema ya leo. Joachim anasema, nilitulia na sikutaka kumpa Kumpa, tunasema kumpa company, au kwa lugha nyingine kumuentertain. Yani unajua kuna mtu anaweza akawa anakuonyesha ishara anakupenda, yani unaziona zile ishara, wewe unakuwa kama unamkataa kimtindo. Yani unaona kuna mazingira fulani anakuambia nitakuja tuongee, kwa sababu kuna muda alikuwa anasema nitakuja basi baadaye tuongee, yani aje ghetto, yani hapa kwenye room mimi ambayo nakaa, na mwambia nitakuwa na kazi kidogo. Anasema no, tunaweza tukaongea tu kidogo. Yani nina mkwepa. Joakim uko wapi? Unaweza ukaja kunichukua? Ninaweza nikamwambia ni sawa, lakini mama ameniagiza sehemu, kuna kitu inabidi nifuatilie. Jamani, sasa itakuwaje? Unaweza ukanipeleka sehemu? Mimi ninakuwa nina mkwepa kwa sababu nimeshaona vile ambavyo anaenda na mimi. Kwa hiyo ninaogopa nisije nikafika huko au nikaharibu mahusiano mazuri ambayo tumeyajenga hapa kwa muda ambao mimi nimekaa na hii familia. Joakim anasema ni mazingira ya namna nyingi ambayo naweza nikakueleza, lakini nakumbuka siku moja, nakumbuka ya majira, kwa sababu sikuishia tu kufanya kazi za hapa nyumbani, sijui kufanya service za gari. Hata mama alikuwa akinichukua nikienda huko kwenye miradi yake na kumsaidia kazi mbili tatu, na pia akinielekeza masuala ya kazi. Joakim anasema nakumbuka sana siku hii. Mama aliniambia, Joakim, nikamwambia ndio mama. Yaani Joakim wewe ni kijana wa tofauti sana. Nikamwambia kwa nini mama? Akaniambia yani toka na kufahamu Joakim, toka na kufahamu siku ya kwanza ndo wewe Joakim nakuona kila siku. Yaani Mungu amekupendelea sana mwanangu. Ameweka hekima ndani yako, amejaza maarifa ndani yako, halafu una upendo wa kweli kabisa Joakim. Nilitabasamu tu. Akasema unajua kwa nini? Unajua kwenye maisha tunaishi, tunakutana na watu ambao tunatamani wawe sehemu ya familia zetu. Lakini tunapopata matatizo, wao wanaweza wakahesabu kwamba sio matatizo yao. Tunapopita kwenye magonjwa, tunapopita kwenye changamoto za kiuchumi, tunapopita wakati mwingine katika namna ya kuumizwa kwa namna moja ama nyingine, lakini nimekunoti we Joakim, yani mimi nikiumwa, wewe ndo kama unaumwa. Upendo wako ni wa ajabu sana. Nakumbuka tu nilitabasamu. Nikamwambia mama asante, nashukuru sana. Akasema tumbo la mamako na limebarikiwa sana, na Mungu azidi kumlaza mahali pema peponi mamako. Kabisa mamako alibarikiwa kupata we kijana. Nikamwambia amina mama, nashukuru sana. Akaniambia utafika mbali. We ni kijana ambaye naiona kesho yako kubwa sana, na naitamani kesho yako iwe na maana sana. Nikamwambia mama asante. Akaniambia Joakim, mimi ni mama, mimi ni mama yako, si ndio? Nikamwambia ndio mama, kuna kitu natamani kukuambia. Sijui nikizungumze kwa namna gani. Lakini naona kwa sababu sisi tunashare mambo mengi, sina sababu ya kumtafuta mtu mwingine akueleze. Hata mimi naweza nikakueleza kama mamako. Nikamwambia ndio mama. Akaniambia usininoti vibaya, yani usinikoti vibaya kinachokisema. Nikamwambia niambie tu mama, sasa feelings zangu labda kuna mahali nimekosea, yani kuna kitu nimefanya tofauti katika uwajibikaji wangu hapa na pale. Namsikiliza. Akaniuliza, una mchumba? Maana we mambo yako unayafanya siri sana. Nikatabasamu tu, nikabaki tu nimetabasamu. Akaniambia tabasamu lako unamaanisha nini? Kwamba unaye, unamaanisha kwamba huna, unamaanisha kwamba uko kwenye kusearch? Nikwambie kitu kijana wangu Joakim, katika maisha tunaweza tukapiga hatua katika ndoto tulizokuwa nazo, lakini ili ndoto ziwe na ukamilifu tunahitaji tukutane na wenza sahihi katika maisha. Ulishawahi kuwaza kitu kama hicho? Nikamwambia sio kwa ukubwa hivyo mama, zaidi nimekuwa nawaza tu kuhusu maisha. Akaniambia na hilo ni muhimu sana kama kijana.
Kuwaza kwamba katika mafanikio unayoyaendea, lakini Mungu anisaidie nipate mwanamke sahihi kwangu ambaye atanipenda, atakayeniheshimu, atakayenitii, atakayekuwa tayari kujenga familia, atakayekuwa mama bora kwa watoto wangu, hata kama nipo sipo, atabaki kuwa mama bora, muongoza njia mzuri. Uliwaza hayo? Nikamwambia mama, niwe mwazi, sijayawaza kiundani zaidi. Akasema basi vizuri, mimi nakuombea aliyokuwa mema, Mungu akupe mtu sahihi kwenye maisha yako. Je, mpaka sasa hivi hakuna mtu yeyote ambaye umewahi kumfikiria kichwani mwako anaweza akawa ni mtu sahihi kwako? Nilitulia kidogo. Nilimwambia mama, sijui niseme nini mama. Akaniambia niambie tu mwanangu, niambie tu. Nikamwambia mama, umeni surprise yani kuniuliza swali hilo. Nafikiri labda nahitaji muda zaidi. Akaniambia, kwani mambo naye yanahitaji muda bwana? Si tunaongea tu. Nikamwambia sijajua nikujibu nini kwa sasa hivi. Haya ni mazungumzo ambayo mimi nilikuwa nikishare na mama. Mama ambaye amenisaidia, amenikaribisha katika nyumba yake, amenifanya nimekuwa mmoja kati ya watoto wake, na sasa anaendelea vizuri. Kiukweli nimebadilika sana kimuonekano, yani nimechange mimi hapo ukiniona nikikwambia hata na tatizo huwezi ukaamini hata kidogo, kwa namna ambavyo naendelea vizuri. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Joachim. Nikupeleke mapumziko dakika chache rafiki yangu, halafu tutarejea. Tukirejea tutaendelea mbele zaidi kusikia hiki ambacho ndugu yetu mpendo wetu anaitwa Joachim akitujuza mengi zaidi. Ndio. Tupo bado na ndugu yetu anaitwa Joachim akiendelea kutufahamisha haya katika safari yake ya maisha. Joachim anasema basi huu ni muda wa mazungumzo fulani deep sana, mimi pamoja na mamangu kipenzi, akiniuliza maswali kwa kijana wake, jamani una mpenzi? Lakini kiukweli siko na majibu kabisa. Yaani mahusiano kiukweli yamenipiga tukio moja zito, limekata appetite ya mahusiano. Yani niko mwenyewe, niko na tatizo langu ambalo sijashare na mtu yeyote. Lakini nilimkwepa sana kujibu moja kwa moja hiki ambacho huyu mama ananiuliza. Aliniambia tutapata wakati mwingine muda tutazungumza. Ni vyema kama mama na kijana wake kuzungumza mada kama hizi, ni muhimu sana. Nilimwambia ni kweli mama. Basi nilifanya kazi alizonitaka nifanye na nilipata muda wa kupumzika. Nakumbuka alinitumia message binti yake huyu wa pili, akaniambia uko wapi? Nikamwambia mahali nilipo. Akaniambia kuna kitu nataka nikwambie. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia tuonane macho kwa macho, yani tuongee. Nikamwambia sawa. Joachim anasema nakwambia huyu msichana hunijali kuhusu chakula, hunijali kuhusu mavazi, yani siku naweza nikavaa. Akaniambia hujapendeza kabisa leo, hujapendeza. Ungevaa hivi ungependeza zaidi. Lakini hata akienda kwenye mambo yake huko atakuja ataniambia leo nimekuletea t-shirt. Yani hili t-shirt ni OG kabisa. Ataniletea socks. Siku nyingine aliniletea boxer. Ehe, ndio aliniletea boxer lakini siku unajua unaletewa zawadi alafu hutaki muendelezo wa story kuhusu ile zawadi. Kwa mfano mtu anakuletea zawadi kama hizi, si unaweza kuanza kusema wow, imenikaa vizuri jamani, kwa nini umeniletea hii zawadi? Lakini mimi nilimwambia asante, nashukuru sana. Vipi Joachim, kila zimekukaa vizuri? Naambia hey, kabisa zimenikaa vizuri, asante sana. Kwa sababu si entertain hicho kitu, kwa sababu sitaki tufike mahali ambako mimi naona tunaweza tukafika, na sitaki tufike huko. Mimi niko na tatizo langu, napambana nalo, sitaki mtu yoyote ajue kwa mazingira yoyote yale. Na aliponitaka kuonana, kweli nilimpa nafasi tukaonana, na tulionana hapa hapa tu nyumbani. Hapa hapa tu nyumbani kwao, tulikuwa tumekaa kwenye garden, na akaanza kuniambia. Na alianza kuniambia, kwa nini unanikwepa? Nikamwambia kuhusu nini? Kuhusu nini? Akaniambia alafu sipendi. Sipendi unavyoniita sio mdogo wangu, sipendi unavyoniita sio dadangu. Si ninakwambia mimi sipendi, wewe uniite wa majina.
Nikamwambia haya basi, sawa, nisamee mimi, niambie ni kitu gani unataka kuniambia. Akaniambia maneno haya, Joachim, mimi najua unajua. Nikamwambia kuhusu nini? Unajua kuhusu hisia zangu. Joachim anasema nikatulia kimya. Akaniambia unajua ila unanipotezea. Okay. Mimi ni mwanamke ambaye nimejifunza kitu kimoja. Yaani sina sababu ya kunyamaza kama mahali natakiwa kuongea. Yaani siwezi kuendelea kubaki na kitu moyoni mwangu na wakati mtu ambaye naweza nikamueleza yuko mbele yangu. Mimi unajua ninakupenda. Na sio hivyo, hata mama anajua, dada anajua, nani ambaye hajui, na wewe unajua. Msichana ambaye ni msomi mwenyewe, kaenda kasoma nje, yani yeye anaamini katika namna kujieleza hisia zake. Haamini katika kuendelea kuvunga eti kwa sababu mimi ni msichana, kwa hiyo siwezi kuexpress hisia zangu, nitakuwa kama nakosea. Yeye haamini katika namna hiyo. Anaamini kama anaweza kafeel kitu na akazungumza, anaweza kafanya hivyo. Joachim anasema nilikuwa najua iko siku huyu msichana atatamka sentensi hii kwa namna ambavyo movement za mimi na yeye zinavyoenda. Sio msichana mbaya. Nataka nikwambie, msichana mzuri, msomi, mpole, amelelewa vizuri, familia bora, lakini sitaki matatizo. Yaani sitaki kuumiza hawa watu wema kwenye maisha yangu. Na naamini upendo wa kweli sio kuumiza watu. Hivi ninawezaje kumkubali huyu msichana kwa sababu ya upendo wake kwangu, na wakati mimi najua tatizo langu? Je, niko tayari kumwambia kwamba mimi na tatizo? Hapana, siko tayari kushare na mtu yoyote habari yangu. Nilimuuliza swali, umeanza kunipenda lini? Akaniambia toka siku ya kwanza. Nilimwambia dada, toka siku ya kwanza nimekuona. Nikamwambia unanipendea nini? Mimi ni kijana ambaye sina elimu uliokuwa nayo wewe. Na umri wangu nilipaswa niwe mbele zaidi. Nilipaswa niwe na maisha zaidi. Lakini mambo mengi kwangu yamechelewa. Nitakiwa niwe nimeshamalizaga masomo, nilishakuaga na familia. Mambo mengi kwangu yamechelewa. Ndio niko bado naendelea kupambana. Wewe kwa nini unitake mtu kama mimi? Akaniambia upendo wa kweli hauhesabu katika vitu, eti elimu, hauhesabu katika mali, eti mali. Upendo wa kweli hauhesabu haya yote. Mimi nakupenda wewe jinsi ulivyo. Yaani hivyo moyo wangu umekupenda wewe. Na mimi najua wewe unanipenda pia. Huyu msichana aliniambia maneno haya akiwa anatabasamu. Nilimwambia nikwambie ukweli. Ukweli lakini ambao pengine unaweza ukashindwa kupokea katika namna nzuri. Nilimwambia mimi sio mfuasi wa mambo ya mahusiano. Kwa hiyo sio kwamba naweza nikakukatalia kwa sababu na mpenzi, hapana. Ila nilijipaga mipango yangu mimi mwenyewe kwamba sitaki kujihusisha na mambo ya mahusiano. Akaniambia, yani unamaanisha nini? Okay, labda ulishawahi kuwa na mtu ukaachana naye ukasema unahitaji mahusiano, lakini unaweza ukajipa muda. Tunaweza tukajipa muda. Nakumbuka siku hii nilifeel kama kutokutaka kuendelea mazungumzo ya namna hiyo. Yaani mambo ya mahusiano, yani sitaki kwa sababu sitaki matatizo pia. Sitaki matatizo pia yoyote kabisa. Mimi alikuja msichana nikamwamini, nikampa moyo wangu, akili yangu, yani kila kitu. Angalia sasa hivi niko na stress kiasi gani, sitaki kabisa matatizo. Nilimwambia tunaweza tukapata nafasi ya kuongea wakati mwingine. Kwa nini Joachim why? Yani why mimi nimeamua kuzungumza, kwa hiyo una ignore pia hisia zangu. Why? Kuna kitu nimekosea? Nikamwambia hapana, naomba unipe time. Kwa sababu nilionyesha kuto kufurahishwa sana zaidi na mazungumzo deep kuhusu mambo ya mapenzi.
Joakim anasema hata aliponitaka tena huyu msichana tukae tuzungumze, nilimuignore. Message zake pia niliignore. Na akamwambia dada yake, dada yake huyu ni mkubwa. Dada yake akaniuliza mna ugomvi, mna ugomvi? Nikamwambia hatuna ugomvi wowote. Hatuna ugomvi wowote kabisa, hatuna shida yoyote. Lakini ni upendo ambao hakuweza kuuficha kwa mama yake, kwa kila mtu, kwamba ni dhahiri kwamba ananipenda. Ananipenda na mimi naona kwamba ananipenda, lakini nifanye nini sasa? Nifanye nini sasa? Nawezaje kuwa na huyo msichana? Nawezaje kuzungumza ukweli? Yaani kama ningekuwa sina tatizo, jamani mwenzenu, niseme tu ukweli wazi, niseme ukweli wa Mungu kabisa. Yaani ningemwambia nakupenda pia, lakini tazama hali ya maisha yangu. Je, mama yako atapokeaje? Ina maana yani mimi nakwambia ningeoa hapa. Yaani kabisa msichana huyu ni mzuri, jamani, mrembo, mrembo. Kwanza tangu nimeanza kudate na visichana sichana, sijai kudate na msichana standard kama hii hapa. Yani huyu mrembo wa kwenda kabisa. Lakini kizuizi nilicho nacho ni shida niliyokuwa nayo. Kuwa na mahusiano na mtu usimueleze ukweli, kwangu mimi ninaibeba, huo ni ukatili mkubwa na huo sio upendo wa kweli. Upendo wa kweli ni kumkataa mtu. Yaani hichi ninachokifanya mimi ndo naamini ndo upendo wa kweli kabisa. Kumuepusha mtu na tatizo ambalo mimi limekuwa likiniumiza. Kama mimi limekuwa likiniumiza, kwa nini nimsababishie mwenzangu? Naona kama sitendi haki kabisa, naona hii hapana. Lakini nakumbuka majira haya ambayo mama aliniita tena tena hapa hapa nyumbani, kuna ofisi yake humu ndani. Tuongee mwanangu. Nikaambia sawa mama. Joakim anasema basi mama aliniambia maneno haya. Humu ndani humu kuna vituko sana. Nikiwa sipo tu, yani vituko viishi. Yani nikirudi habari ni kama zote. Haya, niambie wewe sasa nini kinaendelea humu ndani? Na mimi nikamwambia mama, kitu gani mama? Akasema kwa hiyo wewe mwenyewe pia hujui. Hujui, akitaja jina la binti yake kwamba anajifungia ndani hataki kula, wewe umpokelee simu zake, na maana hilo nalo hujui. Nikabaki tu nimenyamaza. Akaniambia, mwanangu, kama ulishawahi kupata hisia kwa binti yangu, basi usizifiche ndani yako kwa kunihofia mimi mama yako, kwamba mama atanionaje, nitakuwa namchezea kijana wake, binti yake itatokea hivi, itakuwaje? Kama una hisia, ulishawahi kufeel ndani yako hisia ukampenda, basi ni jambo ambalo mimi ni nani hata naweza nikazuia. Na mimi kama mama nafurahi kuona kama binti yangu akapata kijana mwelevu kama wewe, ni jambo la baraka. Sisimami kama na kuadia mahusiano. Mimi nimeona kuna mazingira kama siyaelewi, nafuatilia, naona kumbe nyinyi watu bwana waga mnachati, mnavutana, mnafanyaje? Sasa kwa nini ya mambo yaendelee kuwa kimya kimya? Eti mwanangu, hebu niambie. Yaani kwa namna nyepesi huyu mama anafanya ya mambo kwamba yani yeye sio kizuizi, yani ni mimi tu jamani, ni mimi tu Joakim jamani. Mungu wangu nisaidie mimi jamani. Hapa nilikuwa nipo katika nyakati ambazo nimetulia kwa sababu sijawahi kushia tatizo nilokuwa nalo. Narudia tena, kumkubali huyu msichana kuingia naye katika ulimwengu wa mahusiano au kumkubali mpaka kuingia kwenye ndoa, tunaweza tusipite hizo stage zote za mambo ya kucheki afya, lakini mimi najua sio kwamba sijui. Yani naona sistahili kuwatenda watu hawa ukatili mkubwa kiasi hiki. Hata kama mimi kuna mtu alinifanyia bahati mbaya, hata mimi kama kuna mtu alinifanyia makusudi, mimi sitaki kufanya hivyo kwa mtu mwingine. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Joakim katika siku njema ya leo. Nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kusikiliza No Filter ya Jahazi HD hapa Clouds FM. Asante pia kwa kutufuatilia kwa kupitia YouTube channel yetu ya CLOUDSMEDIA ambayo unatufuatilia pia live. Asante sana kwa comment yako, kwa like, asante kwa kushare pia na wengine.